Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ni sera ya serikali kuhakikisha kwamba inatatua migogoro ya kati ya wananchi na maeneo yenye hifadhi za serikali. Sasa ningependa kujua nini mkakati wa serikali kukomesha migogoro hii katika maeneo haya niliyoyataja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Tarime, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waitara analizungumza hili akijua kwamba tumelifanyia kazi sana pia kwenye eneo lake ambako kuna mgogoro wa wananchi na hifadhi, na tuliunda timu ya mawaziri walienda kwenye eneo lake. Kwa nataka nimhakikishie kwamba mkakati wa serikali wa kukomesha haya ni kushirikisha wananchi kwenye maeneo haya yote ambayo yanajitokeza migogoro hii, ili kuwa na mapitio ya pamoja ya mipaka ilipo, kila mmoja ajue mpaka uko wapi. Na serikali tumeagiza mamlaka hizi za hifadhi kuweka vigingi kama alama inayoonyesha pande zote mbili kwamba hapa ndio ukomo wa watu kuingia kwenye upande mwingine. Na vigingi hivi navyo tumesema viwe virefu, sio vile vidogodogo, kirefu, wapake rangi nyeupe kionekane kwa mbali ili kila mmoja apate kuelewa. Sasa jukumu hili tunapolifanya kwa kushirikiana pamoja, tunaamini migogoro itapungua kwa sababu kila mmoja atakuwa anajua. Na siku tatu nne zilizopita hili limejitokeza sana kule Tarime ambako kata kadhaa na vijiji kadhaa kumekuwa na mgongano wa kutoeleweka kwa mipaka yake. Na hili pia tumeona hata juzi siku mbili zilizopita, kwa kutoelewana viongozi wa serikali za vijiji walijiuzuru. Nafurahi kusikia pia jana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime wameenda kuwatembelea wananchi, wamewaelimisha. Na washukuru sana viongozi wale kwamba wamerudi kwenye nafasi zao. Lakini nataka niwahakikishie wananchi wale ambao wako kwenye migogoro, si Tarime lakini maeneo mengine yote, serikali tunajipanga kufanya mapitio ya maeneo yote ili kuhakikisha kwamba hii migogoro haijirudii, lakini kila mmoja anakuwa na uelewa kwa kushirikisha. Na viongozi wale ambao wamerudi, moja kati ya taarifa ambayo tumezipata ni kwamba wanahitaji kupata taarifa zaidi. Kwa ile timu ya mawaziri iliyoenda inakamilisha taarifa yake, wataileta kwangu, tutaipitia kwa pamoja, tutashirikisha kwanza ndani ya serikali, tutakwenda sasa mkoani Mara, wilayani Tarime, mpaka kwenye vile vijiji, tutakuwa na mikutano kwenye vile vijiji ya kuendelea kuelimisha zaidi kwa ukaribu na kuwashirikisha ili kila mmoja awe anajua. Sisi ndani ya serikali tunaamini kwamba vijiji vyote, wananchi wote wanaoishi pembezoni mwa mipaka hii ya hifadhi watakuwa walinzi nambari moja ya kulinda hifadhi zetu. Kwa hiyo tutawajibika kwenda kutoa elimu maeneo yote. Tunajua hata hapa Kondoa kuna eneo, kuna pori la Mkungunero lina mgogoro, Babati eneo la Tarangire lina mgogoro, naambiwa Bunda pale katikati kati ya daraja na mji wa Bunda pale kuna eneo lina mgogoro, Serengeti nako pia kuna mgogoro. Haya maeneo yote tutayapitia eneo moja baada ya moja, tutakutana na wananchi, tutawaelimisha. Tunataka Watanzania tuone umuhimu wa hifadhi, lakini na sisi wahifadhi tuone umuhimu wa raia wanaokaa kwenye pembezoni mwa. Tukiwa na dhana hii itatusaidia sasa kutunza rasilimali zetu popote zilipo kwa pamoja zaidi, wananchi pamoja na miundombinu tulionayo ndani ya serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya nchi yetu kwamba watu wanapotimiza umri wa miaka 18 wana qualify kupata vitambulisho vya taifa. Na tumeona hata kwenye sensa iliyopita idadi ya Watanzania imeongezeka. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna watu kipindi kile wanaandikishwa kwa mara ya kwanza wamequalify na umri umeongezeka na hawajaandikishwa. Na pia baadhi ya maeneo ya pembezoni mwa nchi hii wananchi walio wengi hawakupata fursa ya kuandikisha kwenye ile raundi ya kwanza, kwa hiyo wengi wamekaa bila vitambulisho, Na vitambulisho ni requirement kubwa ambayo inatumika katika kila eneo sasa hivi ambalo wananchi wanakuwa wanahusishwa. Sasa je, hamuoni kwamba ipo haja ya serikali kuanza mchakato huu upya kama tulivyofanya kipindi kile cha mwanzo, ili Watanzania wengi waliofikia fursa hii iweze kuwapata na hatimaye wapate fursa kama Watanzania wenzao ambao wanaendelea kunufaika walio na vitambulisho? Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chiwelesa, mbunge wa Biharamulo, kama ifuatavyo. Serikali yetu inaendelea na zoezi la utoaji wa vitambulisho kupitia taasisi yetu ya NIDA. Sote tunafahamu tulipoanza kutoa vitambulisho hivi tulipitia hatua kadhaa, na hatua hizi zimekuwa na mafanikio lakini pia changamoto. Awali tulikuwa na idadi ndogo sana watumishi kuwafikia wananchi kwa ajili ya kutoa vitambulisho kwenye maeneo yao, kwa sababu mkakati wa serikali ni kumwezesha Mtanzania kupata kitambulisho mpaka akiwa kijijini kwake. Na sasa tumeongeza idadi ya watumishi, na nashukuru Mheshimiwa Mbunge ameipongeza serikali kwa mafanikio kwa idadi ya wanaopata vitambulisho imeongezeka. Lakini bado kuna maeneo kadhaa, na mimi nimefanya ziara Biharamulo na mkoa wa Kagera kwa ujumla, nimepita pia Kigoma, lakini pia kule mkoani Arusha, maeneo ya Longido, kumekuwa na changamoto ya watu wetu kadhaa kutopata vitambulisho kwa haraka. Nirudie tena hapa, niwahi kupata swali hili na nikalijibu. Nirudie tena kueleza kwamba inawezekana kabisa wale ambao bado hawajafikiwa na hasa wa mikoa ya pembezoni, ni kuwepo kwa changamoto ya mwingiliano na mataifa ya jirani, kwa sababu vitambulisho hiki ni cha taifa. Tunapozungumzia kitambulisho cha taifa, tunazungumzia usalama wa taifa letu. Tusingependa kitambulisho hiki kila mmoja awe nacho, kwa sababu kitambulisho hiki ni kwa ajili ya Watanzania. Sasa pale ambako tunapakana na nchi jirani, umakini unaongezeka, ikiwemo na idadi ya staff ambao wanaweza kufanya kazi hiyo, na mkakati wetu kukamilisha kwa haraka sana. Sasa hivi tumeimarisha, tumepata mashine mpya. Nilipata nafasi ya kwenda nchini Korea na mtendaji mkuu wa NIDA kuzungumza na taasisi ambazo zina supply machines, na tumeshapata mashine za kutosha, vitambulisho vinatolewa. Kwa hiyo tutawafikia Watanzania katika kipindi kifupi kwa au kuwapa namba kwanza tukichapa vitambulisho, au kuwafikia na vitambulisho vyenyewe moja kwa moja, kwa sababu pia serikali tumerahisisha Watanzania ambao bado wanachelewa kupata vitambulisho, basi wapewe namba na hiyo namba itumike kwenye mahitaji yao popote pale. Kwa Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote ambao kwenye maeneo yao kuna tatizo hili la upatikanaji wa vitambulisho kwa haraka sana kwa wananchi, kwamba serikali tumejipanga vizuri, taasisi yetu ya NIDA imejipanga vizuri, na sasa kasi inaongezeka kwa sababu tumeongeza watumishi ambao wanawafikia wananchi kwenye vijiji ambao tumewaweka kwenye wilaya zetu zote. Pale ambako kutakuwa na tatizo kubwa sana, tunawaruhusu wakati huu tukiwa hapa bungeni mje mtupe taarifa ya maendeleo ya utoaji wa vitambulisho kwenye maeneo yenu. Lakini niwahakikishie tena kwamba kitambulisho hiki kitamfikia kila Mtanzania na sio vinginevyo, na tushirikiane katika kuhakikisha kwamba kitambulisho hiki wanaokipata ni Watanzania tu, kwa sababu swala la kitambulisho, nirudie tena, ni usalama wa taifa letu. Asante sana.